Wawakilishi wa bunge la kaunti ya Machakos wametoa wito kwa gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti kuvunja baraza lake la mawaziri na kuunda baraza lingine jipya iwapo anapania kuleta mabadiliko kwa wakazi wa kaunti ya Machakos. Wakiongozwa na mwakilishi wa wadi ya Kalama Boniface Maeke, alisema kuwa mawaziri wale wanashindwa kutekeleza majukumu yao na hii inafanya utoaji wa huduma muhimu kwa wakazi wa kaunti ya Machakos kudidimia. Mwakilishi huyu akisema kuwa serikali inapaswa kuchukua hatua dhidi yao.
Dissolve your cabinet leo leo, udissolve cabinet yako. Ukishamaliza kudissolve cabinet, tuletee watu ambao ni competent. How do you explain an accountant pale ana run hospitali akiambiwa diclofenac ni nini? Hata akiambiwa diclofenac ni shilingi 500 atajua namna gani? Akiambiwa aspirin ni namna gani?
Kwa upande wake, mwakilishi wa wadi ya Mua Francis Ngunga alidai kuwa kuna ufisadi unaozidi kukita mizizi katika kaunti ya Machakos, huku akitoa wito kwa Gavana Ndeti kuwachukulia hatua ya kisheria. Usemi huu unajia siku chache baada ya aliyekuwa waziri wa afya kaunti ya Machakos Dr. Daniel Yumbya kujiuzulu kutoka kiti hicho.
We are asking Dr. Yumbya, we are asking Bwana Lawrence Govi, we are asking the rest of the ministers are there to call out the corruption that has been there in the government. Let them say the truth, because these are some of the things that we have been raising. When the Dr. Yumbya was running away, you only realize that in the general hospital, meetings had been going on, being run by the deputy governor when he was not even aware. And that is why this gentleman ran. The other challenge I want to give to the officials in the county government is to tell them there is nothing that is going to save you. Even if you run, and even if you resign, or even if you are sacked, we are going to come for you. Because so long as you know that you are in office and you are part of the malpractices that are there, we are not, we are going to run for you. So the best thing that you can do, and the only thing you can do, is confess early enough. Confess what has been happening, because even if you resign, once in office, you have been in office, we will come for you, even if it's 10 years.
Aidha, mwakilishi wa wadi ya Kalama Boniface Maeke amesema kuwa yupo tayari kuunga mkono hoja ya kumtoa mamlakani naibu wa gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi.
Na mimi kama mheshimiwa Maeke nimekuwa nikiangalia movement na misleading za deputy governor, and I'm ready to sponsor a motion of impeachment towards deputy governor. Sababu hawezi akakuwa ni mtu ambaye anazua fitina katika wafanyikazi, anazua fitina katika viongozi, ana propagate uongo.
Mary Kyalo, Undugu TV.